Mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye michezo Tanzania, na leo nataka nikupe ripoti kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa hivyo sasa wamekwisha kuendelea na maandalizi yao ya msimu unaokuja wa kimashindano. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe basi ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno subscribe, na kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi, mara baada ya kuwa CAF wamechezesha draw ya michuano ya CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, na Young Africans kuweza kuwajua mpinzani wake ambaye anakwenda kuanza naye kutokea pale Djibouti. Bana Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi wa soka, amesema kwamba Young Africans lazima wajue kwamba wanaingia kwenye michuano ya klabu bingwa wakiwa na historia ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hii ni michuano miwili tofauti ambayo inakwenda kwa target tofauti na approach tofauti. Lazima wakubali kwamba wao bado ni wadogo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kufika kule kwenye shirikisho fainali sio tiketi kwamba na huku anaweza kafika fainali. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba karata zao wanazichanga vizuri, kwa sababu uwezo wa kufika nusu fainali wanao, uwezo wa kufika fainali wanao, kama tu karata zao watazichanga vizuri, kwa sababu wamebahatika kusajili kikosi kizuri, wamebahatika kusajili kikosi ambacho kinao uwezo wa kushindana na timu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo ni swala tu la wao kuweza kujipa thamani, kuwajengea wachezaji namna ya kujiamini na vile vile kuendelea kuwapa motisha, hali kadhalika mashabiki kuendelea kuwaunga mkono Young Africans kwenye michuano yao ya kimataifa wanaokwenda kushiriki. Lakini vile vile lazima pia kocha atambue namna ya kurotate au kukizungusha kikosi, kwa sababu kipindi Young Africans wakiwa wanashiriki michuano ya klabu bingwa ndio kipindi hicho hicho ambacho atatakiwa pia kucheza michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na wachezaji hao hao ndio ambao watatakiwa kushiriki makombe mengine kama vile FA, hapo baadaye alijaingia kombe la Mapinduzi na michuano mingine ambayo itakuwepo kwenye ratiba ya TFF pamoja na CAF of course. Yote kwa yote tusubiri tuone Young Africans watafanya nini kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji, unaweza ukaniambia pia unaipa nafasi gani Young Africans kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Wanaweza wakafanya vizuri ama shughuli bado ni pevu? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Shukrani sana na endelea kuifuatilia Umela Media.